Yeah, umeona kwamba yamekuwa na maumivu kiasi gani kwenu mashabiki wa Yanga?
Maumivu kama maumivu kwa kweli ni makubwa sana, kwa sababu mchezo tuliuwini vizuri, kitendo cha kupata goli moja kipindi cha kwanza, yani kwa timu husika unakuwa na advantage ya kutafuta lingine. Kitu kinachosikitika ni kwamba nilijaribu kushawishi tekniki moja ya kimchezo katika media fulani kwamba Yanga watakapokuwa wameshinda goli moja la kwanza lile watulize mchezo. Basi nashukuru wamefanya hivyo, Yanga wametuliza mchezo, mchezo uko umetulia, lakini nitakiwa sio baki katika hali ya utulivu. Ile kutulia ni hali ya kuwaondoa wale katika hali ya kutegemea labda wangechomoa wakati wote goli, yani ile kasi unaoondoa, yani unawanyang'anya ule mfumo wao ambao walikuwa wanataka kutumia kasi kuchomoa goli, kama ilivyokuwa mlivyoona katika mechi yetu hapa tulivyocheza nao hawa USM Alger, tulivyocheza nao hapa. Kumbuka walifunga goli moja, tufunga goli moja na sisi tukachomoa goli moja. Cha ajabu tulivyochomoa si goli moja ikawa moja moja, haikuchelewa muda wa kupita, wao wakachomoa wakaongeza lingine la pili, ambalo ndio leo limetunyang'anya ubingwa, sababu goli hilo ndio limesomeka leo. Na nikisema limesomeka leo namaanisha nini? Kule sisi hapa nyumbani tumeshinda goli moja, wenzetu tumefunga goli mbili, sisi tumekwenda kwao tumefunga goli moja. Kama kwa hesabu nyepesi unaweza kusema tu 2-2. Kumbe wao kutufunga sisi nyumbani ni advantage kwao. Unaona? Sasa mimi nilitamani ingelikuwa kama ndo mimi niko ndani ya uwanja, kipindi ambacho tushafunga goli moja, tushacheza kwa staili ile ambayo ya kutuliza mchezo kwa muda wa dakika kadhaa, alafu tunabadilika tunakuwa na kasi. Lakini pia ile kasi inahitaji umakini, sio kasi tu ambayo isiyohitaji umakini. Lazima tumuandae mfungaji katika move yetu. Unajua move inapokuwa mmeianzisha huko nyuma, mmekwenda nayo mmefika katikati, mara mshaingia kwenye danger zone yao, si ndio? Yaani pale tu lazima akili tu inakuambia bwana, hapa anatakiwa afunge fulani, na yule fulani anatakiwa makini, sio akurupuke, ajiamini kwa mimi hapa natakiwa nifunge. Anatakiwa awe na utulivu akiwa ndani ya box, kwa sababu ndani ya box kuna advantage nyingi ukiwa kama forward. Unapotulia na mpira ukipenya nao, beki anapoingiza mguu vibaya anakupa penalty. Beki anapoingiza mguu ambao wenye nafuu nafuu unapata faulo. Sasa basi hawakutumia hizo advantage. Wameshinda, wametuliza mpira, wakabaki hata kutuliza. Walipoamua kuwa na kasi, wakawa na kasi, lakini umakini ukapotea. Hichi kitu mimi nikiwa uwanjani, kuna baadhi ya watu hufikiri mimi napiga kelele ninapoambia tuma sio nini. Mtu mwingine anataka kufikiri labda jamaa huyu kashashiba huyu. Sasa ana shibe yake ndo anaitumia hapa kama chombo cha kusumbua watu wengine, na wengine hufikiri kama makelele na vitu vingine. Kumbe hapana, pale na kwa nishaona kuna effect chochote kinaweza katokea ambacho sio kizuri, na washitua mabeki wafanye cha kufanya. Haya, okay, leo mimi kama ningelikuwa uwanjani, kwa tabia yangu mimi, kwa kukataa hii kero ambayo naiona kwenye TV, mimi nilikuwa muda wote tunawakimbiza Yanga. Nyinyi wanahabari, kwani hamsikiagi sauti yangu nikiwa uwanjani? Ninavyowakimbiza Yanga, tuende mbele, focus gari, hurry up. Hamsikiagi hivi vitu. Ni mimi jamani, nakuwaga sina tukipaza sauti, lakini ile Mungu ananipatiaga sauti ya kupaza kwa sababu nina uchungu, nina mapenzi ya dhati na timu yangu.
Okay, badiliko la Aziz Ki umelielewa, limezaa matunda au hakukuwa na sababu ya Aziz Ki kuingia?
Kimchezo wachezaji wote wana faida wanapokuwa wanaingia. Sema faida inaonekana wakati gani? Wakati wa matunda. Unapokosekana matunda utailaumu substation, kwa sababu substation yote ilipoingia ukiangalia hakuna goli lililoingia, lazima utaona kwamba haiko vizuri. Lakini hiyo ni jamii, ni sehemu ya matokeo. Substation sio yote inaweza kupa matokeo. Kwa mfano mimi niliamini sana kuingia kwa Morrison kukaona mabadiliko makubwa sana. Lakini naye akaingia kaonyesha uwezo wake, lakini hakufikia lengo. Niliamini Aziz Ki kwa mchezo wa leo atafanya vizuri, lakini naye hakufanya vizuri. Niliamini Musonda na yani kifupi wachezaji wote niliwaamini leo watakuwa na hali ya kutupa matokeo, lakini hatimaye hatukupata matokeo. Kikubwa kilichotufanya leo tupoteze nini?
Ili kombe leo ni kwamba tulipofunga goli moja tumejiamini kwamba basi inatosha. Kumbe hivyo ilikuwa inatakiwa ile kasi kama vile nilivyoshauri kwamba wapoze ile kasi itakuwa iendelee mwanzo mwisho, kwani nyuma kukai mpira, katikati kukai kule kule golini na ndio moja ya tekniki na ndio formula ya Yanga toka mwanzo. Kocha wangu Nabi alipokuja tu mechi ya kwanza wakati tunacheza na wale Vipers, kama mnakumbukumbu vizuri, kocha wangu Nabi akaingiza wachezaji mbalimbali kipindi hicho na Makambo alikuwepo, akaingiza. Sasa mimi niliumia kwa sababu matokeo ya mchezo tulifungwa goli mbili kama mnakumbuka vizuri, tulifungwa goli mbili, iliniuma mimi sana. Nikasema kocha wangu huyu kama anatakiwa atambue formula ya Yanga ni kushambulia mwanzo mwisho, akiingiza kitu kingine asishangae tukamchukia. Sasa okay, alikuwa ana play part vizuri, kocha wetu ameenda vizuri mpaka kufika fainali, sio nafasi ndogo. Napongeza kila aliyefanya jitihada Yanga kufika fainali, lakini leo alikuwa na nafasi ya kuchukua kombe. Sasa angalia kitu gani kilichotoa sala, mjinga kama mimi sikuwepo leo.